Virusi hivi. Kwa hivyo imefanya kazi yetu ikakuwa finyu kwa kiasi kikubwa, na hivyo basi tunapaswa sasa kuwa waangalifu kwanza kuhakikisha kuwa tuko salama katika hali yetu, na pia kuwa waangalifu sana katika njia zetu zote kama Wakenya. Na hivyo basi inaonyesha kuwa kwa hakika kauli ya waziri wa afya Mutahi Kagwe hapo awali kueleza kuwa katika siku ambazo zinakuja ama siku za sasa, yani siku 14 baada tu ya kisa cha kwanza kutangazwa, tutaweza kuona ongezeko la idadi ya watu ambao wanapata maambukizi hizi, na ni kama jambo hilo linajitokeza kwa sasa, kwa kuwa alisema kuwa wataendelea kufanya uchunguzi kwa kina, kwa umati, kwa umma, na tutarajie kuwa idadi hizi zitaendelea kuongezeka zaidi zaidi, na ndiposa serikali inasisitizia Wakenya kufuata mikakati ama sheria ambazo ziliwekwa ili kuzuia maambukizi zaidi. Kwa hivyo Salim, tuko katika hali ya hatari na ni jukumu letu sisi Wakenya kuhakikisha kuwa hatufiki kiwango ambacho kitaweza kutuangamiza katika taifa hili.
Na mwisho tu kabisa, hata kabla sijakuacha ukaondoka Eunice, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema jana kwamba maambukizi yameondoka katika ile steji ya maambukizi kutoka nje na yanaonekana sasa hapa nchini ni maambukizi ya ndani kwa ndani, jamii baina ya jamii. Hilo linamaanisha nini katika hatari ya kupanuka wigo wa maambukizi?
Hilo inamaanisha kuwa sisi sote tuko katika hatari, na akisisitiza kuwa wengi wa Wakenya hawajakuwa watiifu ama hawajakuwa waadilifu kufuata yale ambayo tumekuwa tukiambiwa tufanye. Kwa mfano, jambo ambalo amekuwa akisisitizia ni social distancing. Na katika hali ya maambukizi, kama hatuzingatii social distancing ama kutotangamana kwa hali ilivyokuwa hapo awali, tunaeneza ama tunaongeza hali ya hatari kwa Wakenya kwa jumla, na hivyo basi ndio maana tumekuwa na maambukizi ambayo ni ya ndani kwa ndani. Kufikia sasa, Wizara ya Afya inasema kuwa wameweza kufuatilia kwa karibu waliotangamana na wagonjwa, na idadi hiyo ni takriban 1648, na hii ni kutokana na watu kutangamana na wale ambao sasa wanapokea matibabu katika vituo tofauti vya kuwazuia wagonjwa. Na ukiangalia idadi hii Salim, kulingana na tunaweza ita projection ya serikali ama Wizara ya Afya ni kuwa ile scenario ama hali ambayo wanatumia kwa sasa katika kuzuia maambukizi zaidi ni kuwa kati ya watu 1,000 takwimu zinaonyesha kuwa takribani asilimia 50, that is nusu yao watapata maambukizi haya, yani watu 500, na kati yao takribani moja watapata maradhi haya ambayo itakuwa imekithiri zaidi, na si jambo la kutishia sana, lakini kwa ukweli kuwa kuna wale baadhi ambao wataangamia.
Maambukizi haya. Kwa hiyo bila shaka Eunice, bila shaka ndio ni.
Na hivyo basi kutokana na sisi kutozingatia hali ya kutotangamana kwa karibu, ndio maana tunaona idadi hizi ama nambari hizi zikiongezeka kila kuchao.
Naam, asante sana Eunice Omolo. Bila shaka ni tahadhari kubwa hiyo, mpenzi mtazamaji, kama Wakenya tunakabiliwa na changamoto kubwa kuhakikisha kwamba tunapunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19 hapa nchini Kenya. Namuona Joel Hamadi yuko standby kabisa. Joel, nataka tu tucheze taarifa fupi kutokana na yale yaliyotangazwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni hapo jana kuhusiana na lockdown ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi nchini Uganda na baadhi ya taratibu zitaanza kufanya kazi kuanzia kesho Aprili mosi. Kisha nije utupatie tathmini yako kuhusiana na taarifa hiyo. Tazama taarifa hii mtazamaji.
Baada ya serikali ya Uganda kutathmini hali ya sasa ya maambukizi ya virusi vya corona, Rais Yoweri Museveni ameamua kusitisha shughuli zote zinazotajwa kuwa si za dharura na watu kutakiwa kusalia nyumbani kwa siku 14 ili kudhibiti maambukizi.
The government anti-coronavirus actions of stopping public transport and other measures have put the drivers and other people out of work. Besides, many of them live hand to mouth. They just earn a daily bread. Without those activities, especially in the towns, such people may not be able to buy food. The government, after properly identifying these people, will distribute food to them.
Akizungumza usiku wa jana, Rais Museveni amesema mapuuza ya wananchi yanachangia serikali yake kuchukua hatua hiyo, akisema inalenga kuwafaidi wananchi.
Miongoni mwa hatua zingine zilizotangazwa na Rais Museveni hiyo jana ni pamoja na kukamatwa na kushtakiwa wanasiasa watakaopatikana wakitumia janga la corona kujitafutia umaarufu.
In the meantime, I direct the police to arrest the opportunistic and irresponsible politicians who try to distribute food for cheap popularity. Those are very dangerous to the health of the people. When you try to distribute food or money in such a situation, people gather around you. Many people can be infected in that process. You would therefore have caused the sickness or death of those people. Anybody involved in that effort will be arrested and charged with attempted murder.
Wanaolenga kutoka eneo moja hadi jingine vilevile wameonywa.
A longer time would give people time to try and go to the villages. In so doing, they may transfer the very sickness we are trying to prevent. So please don't think that we are not considerate. We know all that, but we know the human nature, how people behave. They may think they are running you from danger and going to the villages, to their homes, when in fact they are taking death to our people in the village.
Walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini Uganda wamefikia 33, huku serikali ikisema visa vya maambukizi kutoka nje ya nchi vimesitishwa na kwamba maambukizi ya sasa ni ya ndani kwa ndani.
Naam, taarifa hiyo ya Ali Magongo. Bila shaka mtazamaji, Rais Yoweri Kaguta Museveni akizungumza usiku wa jana akihutubia taifa kuhusiana na hilo. Joel, ni hatari sana kwa wanasiasa ambao wanaonekana watatumia maambukizi ya corona kwa ajili ya kujinufaisha kisiasa.
Kweli kabisa Salim, kwanza nashukuru sana, mtanisamea kama Swahili yangu si sanifu kabisa, lakini kusafirisha vifaa kupeleka
Naam, mtazamaji, naona tuna matatizo kidogo ya mawimbi hapo kwa upande wa Joel Hamadi. Joel, kama tutakupata tena tutakuwa tunarudi kwako. Nasikia upo tena na sisi mubashara Joel. Asante sana kwa kuendelea kukaa na sisi, ndio?
ya jana saa 4 za usiku. Kubalishwa kuendelea kufanya kazi ni wanaofanya kazi ya medical, agriculture, veterinary, telecommunications, door-to-door delivery, financial institutions, labda na private security companies na media. Pia media wanakubalishwa. Lakini leo ilibidi nimefika nyumbani mapema kwa sababu walisema kuna curfew yenye inaanza leo saa 1. Hiyo ni dakika kama 15 kuanzia sasa hivi, saa 1, na hata wafanyikazi wa media hawatakuwa exempted. Sasa ukipatikana nje unless uko na stika, kiboko itakufuata. Lazima uko nyumbani, uhakikishe kenye rais amesema ukae nyumbani ili tuweze kupambana.
Joel, labda pengine mwisho tu kabisa kwa dakika moja, kwa sababu naona mawimbi yako pia sio stable sana. Hii lockdown inakaa kaaje? Manake Kenya tunasikia lockdown, kila mtu anaanza kufikiria mambo yake. Rwanda wenzetu wana lockdown mpaka sasa na wanasema kwa kweli hali ni ngumu. Kule Uganda wanasema wakisikia lockdown nini kinawajia akilini?
Salim, hapa ukisikia lockdown jua tu wakikwambia uko kwa nyumba saa 1 kamili, kwa nyumba saa 1 kamili, uko kwa unatangatanga ama unazurura kwenye streets, kuna LDU, Local Defense Unit, na wanajeshi watakukamata ama watakucharaza, kwa sababu rais anajua jambo hili ni la muhimu sana, it's a matter of life and death. Kwa hivyo anasisitiza kila mtu akwe kwa nyumba kutoka saa 1 kamili leo usiku hadi saa 11 alfajiri kesho. La muhimu La muhimu ni watu wengi kama wazee ama wale wanaendesha bodaboda na wengine hawana jinsi ya kufanya kazi kwa muda.